Uliyeziumba mbingu na nchi, wastahili heshima na utukufu, wastahili kuabudiwa Jehova, wastahili kuinuliwa na kuhimidiwa. Wewe pekee ndiye Mungu unayetawala. Ni wewe Mungu unayetawala mbingu na unayetawala dunia. Tunakuabudu na tunakuinua, tunakutukuza na tunakuheshimu. Wastahili heshima na utukufu, ewe Bwana. Asubuhi ya leo tunaliinua jina lako, jina lililo juu ya majina yote, jina lenye mamlaka na lenye uwezo. Ewe unayetawala Jehova, tunakutukuza. Tunajiachilia kwako asubuhi ya leo, maana msaada wetu unatoka kwako. Asante Baba Mungu, ni kwa sababu ya upendo wako maishani mwetu. Baba, pokea sifa na utukufu na heshima, ni kwa maana unastahili. Umetulinda wiki nzima na sasa umetupa nafasi nyingine kuja mbele zako tukuabudu. Baba, tunasema uinuliwe. Asante kwa baraka, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa ushindi wako Jehova. Tunakufungulia mioyo yetu tukiomba ili Bwana ukatawale, tukiomba Mungu utawale, tawala ibada hii, tawala maisha yetu, tawala nyumba zetu, tawala kazi zetu. Tumekuja mbele zako ni kwa sababu tuko na mahitaji. Baba, kutana na mahitaji yetu, hudumia maisha yetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambao umefika Jehova, nena nasi, nena na mioyo yetu ewe Bwana, nena na maisha yetu ewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakupenda na tunakuhitaji, tutaka kuwa nawe ewe Bwana, tutaka kuwa mikononi mwako Jehova. Karibu Roho Mtakatifu wa Mungu, ukahudumie maisha yetu, ukatuzungumzie, ukatufundishe, ukaweze kuyatenda makuu maishani mwetu ewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu wetu, maana umetenda makuu na unaenda kutenda makuu zaidi, unaenda kututendea yale ambayo hata hatukutarajia katika jina la Yesu. Asante Baba, ni kwa sababu ya ushindi wako. Wanaotutazama kupitia kwa mtandao na wao watembelee, walio na mahitaji mbalimbali wakumbuke. Baba Mungu, walio na mashida ya kifedha Baba wakumbuke, watembelee, watendee. Wale Mungu wanapitia hali ngumu, Jehova wahudumie katika jina la Yesu Kristo. Wanaokutumainia Baba usiwaache, wahudumie siku ya leo. Baba, tunatarajia shuhuda katika jina la Yesu Kristo. Wale hawajaokoka wakawaokoe. Tubariki siku ya leo na neema yako ikatutoshe, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Tunaweza kuketi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya neema ambayo ametukirimia asubuhi ya leo. I believe this is the day that the Lord God has made. We will rejoice and be glad in it. Hallelujah. Your life will never be the same again. In Jesus' name. Angalia jirani mwambie, your life will never be the same again. Amen. Hallelujah. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya asubuhi hii. Najua ya kwamba Bwana anatenda makuu. Amen. He is going to do the unexpected. Amen. Just tell your neighbor, he is going to do the unexpected.
Hallelujah. So we thank God sababu you are alive today to witness the goodness of the Lord. Uko hai leo ushuhudie uzuri na wema wa Bwana. Amen. So nachukua nafasi niwakaribishe katika ibada zetu, katika ibada hii, and niko sure Mungu atakubariki. Jumapili iliyopita tulikuwa na ndugu yetu Benson na akatufundisha mambo mazuri. Bado tulikuwa katika hali ya jangwa. Amen. Na tuko katika mwezi ambao tunajua neno linasema ya kwamba this is the month to cross over, mwezi wa kuvuka ng'ambo ile ingine. Baada ya kupitia changamoto za kimaisha, kuna kipindi huwa kinafika inakuwa ni lazima uvuke, utoke mahali ambapo umekuwa ukizunguka na ukikaa kwa muda mrefu, mahali ambapo hata wewe umepazoea. Najua kuna maisha unaweza kukaa mpaka unazoea, inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Mtu akikuambia unaweza kutoka katika hali hii, unamwambia hiyo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Waisraeli katika Samaria, wakati mmoja walikuwa wamezungukwa na maadui, wakawa hawawezi wakatoka nje waende kutafuta chakula, maana walikuwa wanatengeneza matown na wanaweka ukuta round na mashamba yako huko nje mbali. Kwa hivyo maadui walipowazingira wakakata mpaka ile maji ilikuwa inaingia town, wamekata kila njia yote ya kutoka wakienda kutafuta chakula. Kwa hivyo wakakaa, ile chakula waliokuwa nayo kwa hiyo town ikaisha, na ilipoisha kukawa na njaa kuu sana, mpaka mavi ya njiwa ilikuwa inauzwa. Wamekula kila kitu mpaka wamama wawili wakaamua kula watoto, na walipomla mmoja, yule mwingine akajaribu kumwambia sasa kesho na tukule yule wako, maana tulikula wangu jana. Huyo akaenda akaficha wake na akawa kukawa na mzozo. Na kwa sababu ya ile hali waliokuwa nayo, wakati walipoenda kwa mtu wa Mungu kutafuta suluhisho, akawaambia hivi, kesho wakati kama huu chakula kitakuwa ni bei hii na hii. Mkuu wa jeshi akamwambia, sikiliza mtu wa Mungu, hata kama Mungu atafungua mbingu na afungue madirisha ya mbingu amwage chakula namna hii, hiyo haiwezekani. Mtu wa Mungu akamwambia, utaona, lakini wewe hautaonja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kulingana na macho ya wanadamu ilikuwa ni jambo haliwezekani. It was impossible. I do not understand which situation you are in, which to you it is impossible. Sijui ni hali gani ambayo umejipata ndani yake ambapo hauoni njia ya kutokea. Mtu akikwambia jitie moyo, unamwambia ndugu, umeongea, lakini haujui ninapitia nini. Bwana Yesu asifiwe. You have no idea what I am going through. Haujui ninapitia mashida ya aina gani. Wewe hauelewi yale mambo yao yapitia, zile shida za kifedha ninazopitia haujui. Bwana Yesu.
Asifiwe. God has no problem with what you are going through because He is a big God. He exists outside our planet. Anaishi nje ya dunia yetu. Na mahali anapoishi hata hakuna masaa, by the way. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu na dada yangu, mahali Mungu anaishi hakunanga masaa, hakunanga saa, hakunanga mchana, hakunanga usiku. Yeye hajui ni usiku, hajui ni mchana. Yeye hajui ni saa 5 ama ni saa 6. Ni sisi tunajua. Yeye hana hiyo saa, yeye ako outside ya masaa. Kwake ni mchana saa yote. Ni sisi tunajua usiku, ni sisi tunajua mchana, ni sisi tunajua asubuhi, ni sisi tunajua jioni. So akishapanga atakuja. Just to know he will come. He may not give you a date. Angalia wale watu wengine wote waliozungumziwa na Mungu. Angalia kina Ibrahimu, anawaambia next year a time like this. Maana yeye hataki kujua ni time gani, lakini maana sisi tuko na year, anakuambia next year a time like this. Bwana Yesu asifiwe. Maana saa hiyo amekuja katika ulimwengu huu wetu, akitembea anatuambia next year a time like this. Akuambia next year mwezi fulani, siku fulani, maana kwake hizo haziko, hizo ni zetu kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. What he knows, he knows about seasons. Hallelujah. Kuna season ya kitu fulani, kuna season ya Mungu kufanya jambo fulani. Like now I believe this is a season of crossing over to another level. This is your season to cross over. Uvuke. Bwana Yesu asifiwe. Utoke mahali ambapo umekuwa kwa muda mrefu, mahali ambapo umezoea mashida, umezoea magumu, umezoea vile mambo huwa inafanyika. Yaani mambo inafanyika mpaka umezoea vile inakuanga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile unasikiaga unasema sasa ile kaugonjwa ni kama inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Vile nasikia hiyo kakichwa inaonekana ile kaugonjwa sasa ni kama inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Vile nimeamka leo ni kama leo siuzi. Vile nimeamka leo ni kama hii siku kutakuwa kubaya. Maana nikisikia hivyo huwa kuna mambo inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni experience ya mwanadamu. Ako na experience yake ya kimaisha. Vile uko na maoni yako, your own thoughts. Na unajua Biblia inatuambia shida ni vile tunavyofikiria. As a man thinketh, so is he. Vile unavyofikiria hivyo ndivyo utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. So you need to change the way you think. You need to change the way you perceive things. Vile unaona. Hallelujah. Nisome mstari wa kutuongoza leo. Proverbs chapter 3. Proverbs, Methali, kifungu cha 3. Proverbs 3 verse 5. Proverbs chapter 3 verse 5. Mimi umefika pale. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make your paths straight.
Hallelujah. Trust in the Lord with all your heart. Kama utavuka, if you are going to cross over from your current situation, from your current life, you must begin with trusting God with your life. Kuamini Mungu na maisha yako, kuamini Mungu na nyumba yako, kuamini Mungu na kazi yako. Trust God with all your heart. Hallelujah. Trust God with all your heart. Amini Mungu na moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Na usitegemee, usiegemee katika hekima ama akili ama mawazo yako. Hiyo ndio inaitwa imani. Bwana Yesu asifiwe. That is what is called faith. Imani ni kuamini vitu ambavyo haujaviona, ni kutembea kwa yale mambo unatumainia Mungu. What you speak is faith. Vile ambavyo nimeongea hapo mwanzo nikianza nikasema mtu wa Mungu alisema kesho wakati kama huu. He spoke by faith. Hallelujah. You speak faith. Na unaamini kile umesema na kile ambacho uko convinced kiko ndani ya moyo wako. The dream you have, unajua itatendeka, haujui itafanyika namna gani. It is in the hands of God. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ile shida tulio nayo ni kujaribu kupiga mahesabu. Ni kweli nataka kufanya hii, nataka kufanya hii, lakini itawezekanaje? Unafika mahali unasema yenyewe haiwezekani. Unaanza kujiangalia, unajifanyia mahesabu, vile hauna pesa, vile uko down, vile labda hujasoma sana, vile ambavyo labda mahali umezaliwa. Unajiangalia, unajipigia mahesabu, unasema for me it is not possible, but for the others. Unajiangalia, unasema I am the unlucky one. Mimi ndio yule mtu hana bahati dunia hii. Wengine wako na bahati, wengine wanaendelea, wengine wakianza wanatoboa, lakini mimi sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na unajipatia masababu za kutosha why you cannot. Hallelujah. Lakini leo nimekuja kukuambia hivi, wacha kujiangalia, wacha kuangalia uwezo wako, wacha kuangalia mahali umetoka na mahali umefika. Angalia Jehova ambaye anajua kufungua mbingu, anatenda mambo sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kina Paulo ni hawa wamefungwa minyororo, wamefungiwa huko ndani. Wakati wa usiku katikati wanaanza sifa, wanasifu, wanasifu, wanasifu. Wale wafungwa wengine wanawaangalia, wanawashangaa. How can you afford to sing praises to God while you are here in prison? Labda wengine wakawauliza, kwa nini huyo Mungu hakuwakomboa akawazuia msiingie kwa korokoro? Lakini Mungu alikuwa anangojea wao waanze kusifu. Wakiwa katika hiyo hali hawakuanza kusononeka, wakaangalia hakuna mtu ambaye anaweza kuja kuwatoa, wakasema basi tumeisha. Hawakusema hivyo, walitulia. Na wakati wengine wamelala, wakati wengine wanasema basi, wanafanya mahesabu, anko yangu labda atakuja kunitoa, labda yule tajiri niliyekuwa nafanyia kazi zamani sijui Wengine labda wanafanya mahesabu vile watatumana shamba iuzwe ili watolewe pale. Majamaa wao hawafanyi hizo mahesabu, wakaingia sifa. Hallelujah. Na wakasifu, wakasifu, wakasifu mpaka mahali walipokuwa wameketi, hiyo jela yote kukawa na mtetemeko. Oh, hallelujah. Jela ikatetemeka, milango ikaanguka, watu wakashangaa, what is happening? Tulilete hapa tufe hapa. Wao walikuwa hawana hiyo mawazo, walijua Jehova ameshawatembelea. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kuangalia wandugu, najua saa zingine tuko na shida, wakati uko kwa mashida unaangalia fulani ni huyo, hataki kushughulika na mambo yangu, ndugu yangu hata anipigii simu, dada yangu hana shughuli na mimi. Unaanza mawazo ya kimwanadamu. Badala ya hayo mawazo, mpendwa, angalia juu, kuna msaada. Angalia Jehova, yeye ndiye tegemeo la maisha. Walimwangalia Jehova, wakasifu, wakasifu, mbingu ikashuka, pakatetemeka, milango ya gereza ikaanguka, minyororo iliyokuwa imewafunga ikaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, this is your season to escape miraculously because your God is visiting you. Heaven is visiting you. It is your season to cross over. Hallelujah. Mkuu wa gereza asubuhi anaamka, anaona gereza yote iko chini, milango iko chini, akajua mahabusu wote wametoroka. Akachukua kisu ajikate. Paulo akamwambia, tuko hapa sisi wote, hatujaenda, ni milango ilianguka tu na sisi tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. By the time wamalizane, watu walikuwa wanamheshimu. Paulo aliingia akiwa mfungwa, but by the time anatolewa alikuwa anapigiwa saluti, mpaka mkuu wa gereza akampeleka kwake, akawaosha vizuri, wakabadilishwa manguo, akataka hata yeye aokoke. Na katika hiyo town, sikiliza vile Paulo anawaambia, mlitufunga mkatushika mbele ya watu, nataka mwende mkaturelease mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mkuu wa hiyo town, mpaka kila mtu ambaye ana maana alikuwa pale wakifunguliwa. May this be the season when you are going to attract people who you did not even know that they can be there to stand with you, to see your victory, to witness your victory. Hallelujah. When heavens come, mbingu zinaposhuka, unapata kibali, unapata authority, mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea kama mtu aliye na mamlaka, na kile ambacho unasema kinatendeka, yale mambo unayotaka yanatendeka, because umetolewa mahali na umewekwa mahali kwingine. Mpendwa, wacha kutegemea akili, wacha kutegemea mawazo, wacha kutegemea experience, wacha kutegemea uwezo ulionao, tegemea Jehova. Bwana Yesu asifiwe. This is the season when God is going to lift you to another level. He's going to make you cross over whatever is ahead of you. Bwana Yesu asifiwe. Niko kitabu cha Isaya. Niko kitabu cha Isaya.
Chapter 41. Leo sihubiri sana, leo nahubiri kidogo. Anamaliza. Isaiah 41 verse 9. Teremka. Huyu ni Mungu anaongea. Ningependa hiyo mstari kuanzia pale uichukulie kama ni wewe Mungu anazungumza na wewe direct. Verse 9 anasema hivi: I took you from the ends of the earth, from the farthest corners. I called you, I said, you are my servant. I have chosen you and have not rejected you. Hallelujah. I took you from afar. Nimekutoa mbali. Angalia mtu mwambie umetolewa mbali. Unajua shida tulio nayo hatujui kama ni Mungu ametutoa. Mungu amekutoa mbali. Na ana confess, anasema nimekutoa mbali. Na ni mimi nimekuleta mahali nimekuleta. Hali ambayo uko ndani yake mpendwa, ni Mungu amekuleta, amekufikisha pale. Hallelujah. God has brought you there. Na bado amekutoa mbali. Bwana Yesu asifiwe. He has taken you from afar. It has been a journey. Imekuwa ni safari. Angalia mtu mwambie hii ni safari. Bwana Yesu asifiwe. Uko ndani ya safari ambayo ni ya kuenda mbali. Uko ndani ya safari, umetolewa mbali na bado unapelekwa. My brother, my sister, it is not by chance. Sio kwa kibahati uko mahali ulipo, kuna nguvu zinazokupeleka. Hallelujah. It is not about you. It is about who is taking you. Sio wewe, sio ati ni kulingana na wewe, lakini ni kwa kulingana na yule ambaye anakupeleka. He knows the way. He knows where he is taking you. He knows where your destiny is. You only need to submit to him. Unahitaji kujiachilia kwake, maana anajua mahali anakupeleka. Wacha mambo ya kulia, wacha mambo ya kujihuzunika, ya kuhuzunika, mambo ya kujililia, mambo ya kutojiamini, mambo ya kujiangalia vile ambavyo umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutoa mbali kumaanisha bado anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakuita na nikasema wewe ni wangu, mtumishi wangu, na nimekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Na sijakukataa. I have not rejected you. Hallelujah. Mungu hajakukataa. Angalia mtu mwambie Mungu hajakukataa. Wacha kujiangalia, unaona wewe ni ovyo, wewe ni fake. Ukiangalia yale maisha uliishi hapo zamani, yale mambo yote ulikuwa unafanya, unajiangalia, unajihuzunikia. Unasema mimi Mungu hawezi kunipenda nikiwa hivi. Anasema sijakukataa. Wewe ndio unafikiria amekukataa. Na anasema nimekuchagua, I have chosen you. And I have chosen you and I have not rejected you. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuita. Na nilipokuita ukaja na nikatembea na wewe. Na katika hii kutembea nimekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua uchaguzi mara nyingi huwa ninasema uweze kuchagua kitu ambacho kwako sio kizuri. When you are choosing things, you choose the best. Huwezi kuwekewa vitu nzuri mbele yako, vitu uambiwe chagua ile unataka, na uchague ile ovyo, uchague ile fake.
Uchague ile ambayo unaona sio nzuri. You will always go for the best. Bwana Yesu asifiwe. So when God speaks about choosing you, he means you are the best. Hallelujah. God has chosen you because you are the best. Verse 10. So do not fear, for I am with you. Usiogope. Oh, hallelujah. Kitu ambacho kinaweza kukuzuia usivuke utoke mahali umekwama hiyo miaka yote ni hofu, ni kuogopa. Na anasema namna gani? Usiogope. Angalia mtu mwambie usiogope. Na anajibu swali. Sasa unaweza kujiuliza, nisiogope kwa nini? Anakuambia for I am with you. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Mungu ako na wewe. Ndio saa zingine unajiangalianga unaona ni kama Mungu ako mbali sana. Anasema hivi leo, I am with you. Usiogope kwa nini? For I am with you. Mimi niko na wewe. Watu wengine wa nyumbani walikukataa, hakuna shida. Mungu anasema watu walikukataa ni sawa, lakini mimi niko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Majirani walinikataa, sawa, haina shida. Mimi niko na wewe. For I am with you. Amen. Na kama anasema ako na wewe, si nilisikia juzi yule jamaa anafanana na Uhuru, nilisikia ni kama amenunuliwa gari. Na Yesu asifiwe. Kwa maana amejulikana na rais, kujulikana tu na rais, na hata hawajakuwa na yeye, akaitiwa gari na labda maisha ikabadilishwa. What about Mungu akikwambia I am with you? Ni nini ambacho kitashindikana? Ni nini ambacho kitakuwa mbaya? Ni shida gani ambayo hawezi tatua? Ndugu yangu, dada yangu, it is your time to be strong. Na kuanza kujiamini na kujua it is not about you, but the God who is with you. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakishangaa, waambie ni Jehova ambaye niko na yeye. Ndio watu hawatamuona, watakuona wewe. Lakini hata kama wanakuona wewe, shauri yao. Wewe ukitembea unatembeanga naye akiwa hapa, maana amesema I am with you, na hayuko na sisi ili atuangalie vile tunataabika, akishangilia, akipiga makofi, ama atuambie pole sana. Anakuwa na sisi ili atushughulikie. Sikia vile anasema, do not be dismayed, usihofu, usife moyo, for I am your God, maana mimi ni Mungu wako. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I will strengthen you. Anajua wewe ni weak. So anakuambia I will strengthen you. Nitakutia nguvu. And help you, and I will uphold you with my righteous right hand. Hallelujah. Nitakusaidia. Angalia mtu mwambie msaidizi wangu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Ati ulienda kwa kikundi wakasema hawatakusainia loan ili ufunge kazi, ili uendelee na kuumia, usikuwe na shida. Anasema hivi, nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusaidia. Nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. My righteous right hand. Kumaanisha, unajua akisema anakushika kwa mkono wa haki ni kumaanisha utatendewa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Yale mambo umepitia mpendwa, ukateseka, ukaumia, ukakosa haki. This is your season for God to do haki, to do the right things, the righteous things, the right things for you. Hallelujah. Umejaribu kufanya mambo, umekuwa mwenye haki, unajaribu kufanya mambo sawa, lakini kuna vile watu hawakuoni kama kitu, wanakudharau, wanakudunisha. This is your season for the right things to happen to you. That is why Mungu anasema nitakushika kwa mkono. Kushika kwa ni mkono wa kutenda the right things. Hallelujah. Zile vitu zako zilikwamanga na ulifanya mambo mazuri na ikakaa ni kama hakuna mtu anakumbukwa. Huu ni wakati na msimu wa kukumbukwa na Mungu, kama vile Mordekai alifanya tendo la haki na likaandikwa na akasahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ukafika, mfalme akakosa usingizi, akasema hebu niletewe nisomewe matukio ambayo imeandikwa katika kitabu cha hapa Ikulu. Akasomewa, akasomewa, akafika mahali akasomewa na Mordekai akafichua njama ya kumuua mfalme. Akauliza, hebu simamia pale. Na alifanyiwa nini? Kulingana na maandishi ya hapa, hakuna kitu alifanyiwa. Akauliza, nani yako hapa State House? Kaambiwa, si Vice President ndio huyu anaingia. Akasema aitwe hapa mara moja. Amefanya vizuri. Kumbe na yeye huyo jamaa alikuwa amekuja kuitisha kichwa ya huyo Mordekai. May this be the season when God is going to interchange things. Yale mambo yote yalikuwa yamepangwa ili kuangamie ibadilishwe. In the name of Jesus. When the time to cross over comes, unabadilishiwa ile hali ambayo ilikuwa imepangwa, vile utaisha, vile utaangamizwa, it is changed. Hallelujah. Akaitwa akaambiwa, yule mtu ambaye amefurahisha mfalme atafanyiwa nini? Akakaa akafikiria, akaona juzi ni mimi nilikuwa nimepandishwa cheo nikawa deputy ama nikawa prime minister. Sasa hakuna mtu mwingine, huyo ni mimi. Hiyo ni akili yake. Bwana Yesu asifiwe. Akaelezea vile huyo mtu anafaa kufanywa. Baada ya kumaliza, akaambiwa hivi, hayo mambo yote umesema, usivuke hata moja, ukamfanyie Mordekai. Akauliza, Mordekai gani? Yule wa kwa gate. Akaambiwa ehe, huyo. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa alikuwa kiburi imejaa, zikashuka. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord deal with the same way with your enemies. With all those who have been hindering your moving forward. Kila kikwazo ambacho kimekuwa kikisimama mbele yako, Mungu na akakifanyie vile katika jina la Yesu. Mambo uliyoyatenda na yakasahaulika, mtu ulimtendea mazuri na akakwamilia na pesa yako, na unamwonanga akitembea tu na anakwambia fanya vile ambavyo unafikiria unaweza fanya, wakati wake umefika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jamaa alifanya jambo nzuri na akingojea hata promotion hakuna, akingojea apatiwe ka kitu kidogo hakuna. Na yeye akasema hivyo, Wacha niendelee na kazi yangu, otherwise nilifanya jambo nzuri, hiyo ikae tu hivyo. Mungu wa mbinguni ataniona, atanilipa. Siku ya kulipwa ikafika. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sio vitu zote tutaenda kulipiwa mbinguni, kuna vitu tunalipiwa hapa. Yesu akamwambia Petro hivi, zile vitu mlizoziacha ni kwa sababu yangu, mtalipwa hapa duniani mara 100 na baadaye uzima wa milele. May this be the season when you are going to be paid 100-fold. 100%. Chochote ulichopoteza mpendwa, this is the season as you cross over, the Lord is going to make sure that you are paid 100-fold. In Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tusonge next. All who rage against you will surely be ashamed and disgraced. Those who oppose you will be as nothing and perish. Nataka ushike vizuri. Sasa Mungu ameanza kufanya kusema vile atafanya. Wale ambao wako kinyume na wewe, hiyo tu verse 11. Wale wanaokuinukianga kila wakati wako kinyume, will surely be ashamed, watapata aibu na aibu kubwa. Those who oppose you will be nothing, watakuwa bure. Hallelujah. Watakuwa bure na wataisha. Next. Though you search for your enemies, you will not find them. Kuna kipindi utawatafuta hutawaona. Angalia mtu mwambie kuna kipindi cha utawatafuta hutawaona. Bwana Yesu asifiwe sana. You will not find them. Watakuwa wamepelekwa wapi? Usitake kujua. Mungu anajua mahali pa kuwapeleka. Though you search for them, you will not find them. Those who wage war against you will be as nothing as at all. Wale wanaopigana vita na wewe watakuwa ovyo na bure. Bure kabisa. Hallelujah. Hii maandiko ni tamu. Yaani imagine Mungu anakuambia utawatafuta au utawaona. Na kuna wale, unajua kuna wale kazi yao ni kukupinga. Kila kitu ukitaka kufanya wanapinga. So opposition za aina hiyo utawatafuta hawatakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Opposition hata kama ni za mapepo za kweli. Unajua kuna mapepo zingine kazi yao ni kuzuia na kupinga usiwahi kuendelea. Ni kama vile kitabu cha Zaburi unapata Daudi anaimba wimbo, anaambia hizo malango za zamani, niondokeni, inukeni. Zinamuuliza huyo mfalme wa utukufu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ziko pale zikizuia. Kuna malango zingine za kwenu, mahali umezaliwa na mahali labda umeolewa, mahali mapepo na maroho za zamani kazi yao ni kupinga. Hallelujah. Unaambiwa hizo utatafuta utaziona. Na kuna wale kazi yao ni kupambana na wewe, kupigana vita na wewe kila siku. Mapepo zingine zinapigana na wewe kila siku. Watu wengine kazi yao ni kupigana vita na wewe. Anasema atafanya nini? Watakuwa nothing. Watakuwa bure kabisa. Watakuwa tu wako pale lakini ni bure. Watakuwa yani they are nothing. They are bure, nothing. Bwana Yesu asifiwe. Verse 13. For I am the Lord your God, who takes hold of your right hand and says to you, do not fear, I will help you. Kwa maana mimi ndiye Mungu wako na nitakushika Na ndio nakwambia usiogope, usihofu, maana nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Vile utatoka mahali ulipo uende next level, sio kazi yako kujua vile itatendeka, lakini Jehova anasema nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Vile unaona ndoto yako ni kama imekwama, haujui vile utaexpand kazi, haujui vile utainuka. Nataka ujue hivi, anasema hivi Jehova, nitakusaidia, usihofu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Verse 14. Do not be afraid, you worm Jacob. Little Israel, do not fear, for I myself will help you, declares the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel. Hallelujah. Anajua wewe ni kama worm Kiswahili unaweza kuita nini? Najua tunajua worm. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yani ile kiwapi kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama katapila tuiseme. Yaani kitu haina mifupa. Yaani ni nyonge tu, ukitaka kuiua utaua. Ukitaka kuikanyanga utakanyanga. Mungu anajua wewe uko so weak, unafananishwa na hiyo. Unaweza kanyangwa na anybody. Hauna nguvu za kujitetea, hauna nguvu za kupambana, hauna uwezo. Na anasema you little Israel, wewe mnyonge na uliye mdogo. Anajua yale unaopambana nao ni makubwa kuliko. Anajua uwezo hauna, na ndio anasema usiogope hata kama uko hivyo. He knows you are weak. He knows you are little. He knows hauna pesa nyingi. Anajua hujasoma sana. Anajua uwezo wako ni kidogo na matatizo unayopambana nayo ni makuu sana. Lakini nasema usiogope. I know you are weak. Najua hauna uwezo. Najua hauna nguvu nyingi. Lakini I am going to help you. Bwana Yesu asifiwe. And then anasema hivi, as you cross over, I will make you. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni verse 15. See, I will make you into a threshing sledge, new and sharp, with many teeth. Yaani nitakufanya kisiagi. Bwana asifiwe sana. Nitakufanya kisiagi ya kusiaga na iliyo na meno mengi mpya, new and sharp, many teeth, ya kusiaga. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Angalia mtu mwambie mimi ni kisiagi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kusiaga kila kitu ambayo inasimama mbele yako unasiaga. Hiyo kisiagi itafanya nini? New and sharp with many teeth. You will thresh the mountains and crush them and reduce the hills to chaff. Hiyo milima ambayo imesimama mbele yako miaka nyingi, hiyo milima ambayo imekuzuia usipenye, hiyo milima ya madeni, milima ya watu ya kusema hautawahi kufaulu, milima ya uchawi na uganga na majini na mapepo, Biblia inasema utasiaga kusiaga. Hallelujah. Kuanzia leo Jehova na akufanye mkisiagi ya kusiaga milima yote. Unaonaga milima mbele yako, unaona yani ukiangalia hauoni jinsi utapenya.
Sababu kuna milima imesimama mbele yako. This is the season when God is going to make you destroy and crush them. Na sio pepeto tu iachwe hivi, ikue mpaka ikue kama chafu. Chafu ni vumbi, yani ikue vumbi. Na baada ya vumbi, anasema you will winnow them, the wind will pick them up, and again will blow them away. But you will rejoice in the Lord and glory in the Holy One of Israel. Oh, hallelujah! Na utaweza kuwapulizia upepo, utawapepeta, watakuondokea. Yani kuanzia leo, no more mountains before you. Hakuna milima na vilima mbele yako tena, sababu utapepeta na utaweza kuachilia upepo. Upepo wa Bwana utakuja, utapepeta na kuondoa katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. This is your season. Huu ndio msimu wako wa kupata ushindi haujawahi fikiria unaweza pata. Hallelujah. This is your season to experience grace and victory. Ushindi haujawahi fikiria ya kwamba unaweza patikana. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hallelujah. This is your season. Angalia tumwambie this is my season. Yaani imagine kisiagi ambayo inasiaga inaacha vumbi, sio unga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani milima yote, milima ya madeni, ya mashida, ya kukosa pesa, milima ya hujui vile utafanya, milima yote ya mashida ya kifamilia, ya mashida ya kibiashara, ya mashida ya kikazi, yote unaipepeta, unaipasua kupasua, unaiacha ikiwa kama vumbi, na upepo unakuja wa kupondoa katika jina la Yesu. This is your season to experience God's favor and victory. The enemies you have been seeing, you shall never see them again in the name of Jesus Christ. Oh, hallelujah. This is your season. This is your season. Come on, just raise up and say, this is my season. Hallelujah. This is my season. In Jesus' name. Hallelujah. It is time to blow those mountains out of your way. Those hills. Hiyo milima na vilima zimezuia ndoto yako, zimezuia maisha yako, zimezuia kuendelea kwako, zimezuia kupenya kwako, zimezuia biashara, zimezuia familia, zimezuia kuendelea kwa maisha yako. Umefika mahali unaona umekwama because mbele yako kuna milima. This is your season to experience God's favor. Hallelujah. It is the time the Lord has set for you to begin experiencing victory, which you have never thought you can experience. Kila nguvu zimezuilia kuendelea kwako, kupenya kwako.
Christ. It is coming to an end today. Those mountains, they are going to be destroyed, crushed. They shall become as chaff. You shall never see them again. They shall be blown out of your way. Oh, hallelujah. Njia zako zinafunguka kuanzia leo. Milango yako iliyofungika inafunguka leo katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ambayo yamekutesa muda mrefu inakuondokea leo katika jina la Yesu. Mateso ambayo umepitia katika ndoa, katika biashara, katika maisha, ulifutwa kazi na hapo hujui kutaendelea namna gani, umekwama sababu ya kimlima ambacho kimesimama mbele yako. Leo ninatangaza kinaenda kusagwa, kinaenda kuwa vumbi. You shall never see it again. As we cross over, the power of the mighty God is going to be upon us. The Lord is saying, I am going to help you. Nitakusaidia, nitakusaidia kwa maisha, nitakusaidia. Yale mambo yote yako ilisimama, inaenda kuamuka tena katika jina la Yesu. Every dream uliyokuwa nayo ikafika mahali ikasimama, natangaza leo inaenda kuamuka tena. It is going to revive again. Your dream is going to come true in the name of Jesus.
Lord, I worship you.
You are entering into a new season in the name of the Lord Jesus. You are getting into a new season in the name of the Lord Jesus. The Lord is going to help you. The Lord is going to stand with you. The Lord is going to lift you up in the name of the Lord Jesus.
I exalt you, King of Glory, because you are
Oh, we thank you, Jesus. I rebuke that sickness. I rebuke that disease. Hiyo pain kwa kifua inayoenda mpaka kwa mgongo, na itangazia inayeyuka sasa, inakuondokea sasa. Hayo maumivu ambayo inatokea kwa mgongo kupitia kwa kifua upande wa kulia, ninaiamurisha ikaondoka sasa. That pain, I command you in the name of Jesus to leave that body now in the name of Jesus Christ.
Mighty God, you are highly lifted up.
I declare blessing upon your life. The work of your hands is blessed. Whatever you shall do shall prosper. Natangaza milango yako inafunguka. Natangaza kibali cha Bwana kwa maisha yako. Natangaza kuinuka kwako. Natangaza kuendelea kwako. Kuanzia leo mbingu zikafunguke. In the name of Jesus Christ. Victory of the Lord upon you now. In the name of Jesus. I rebuke any kind of sickness and disease upon your life. Whatever is causing fear upon your life, I rebuke it right now in the name of Jesus. Chochote kinachokupa woga, kinachoweka hofu maishani mwako, ninatangaza leo kikakuondokee, kikakuondokee sasa. Kila hofu naiamurisha ikayeyuke na ikakuondokee katika jina la Yesu Kristo. You are blessed of the Lord. You are blessed of the Lord. The Lord is not against you. The Lord is not against you. Jehova hayuko kinyume na wewe. Nitangaza leo maisha yako inabadilika, kazi yako inabadilika, biashara yako inabadilika, nyumba yako inabadilika, mambo yake yaliyokwama inabadilika, milango iliyofungwa inafunguka katika jina la Yesu Kristo. Maombi ambayo umeomba kwa muda mrefu, natangaza inajibiwa leo katika jina la Yesu Kristo. I declare blessings of the Lord upon your life, favor of God upon your life, in the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus.
Sema, in the name of Jesus, I declare that from today, my life will never be the same again. All the mountains before me are being crushed today. In the name of Jesus, from today, I receive my victory, my breakthrough. In the name of Jesus, every satanic power opposing me, I crush you now. In the name of Jesus, I declare the victory of the Lord upon my life. In the name of Jesus, the work of my hands is blessed. Favor of God is upon my life. In Jesus' name. Oh, hallelujah. Shangilia Bwana Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo pain ambayo iko kwa kichwa upande wa nyuma naikemea kwa jina la Yesu. Natangaza umepona in Jesus' name. Every pain in your body, in the name of Jesus, I rebuke it. Every sickness and every disease upon your body, I rebuke it in Jesus' name. Because for the stripes of Jesus we were healed. I am releasing your healing now. Healing over your body, healing over your family, healing over your business, healing over your body. You are going to be promoted in your place of work. In the name of Jesus, you are going to find favor with your boss. In the name of Jesus, waliokukataa unaenda kupata kibali na wao katika jina la Yesu. I rebuke the spirit of rejection in the name of Jesus. Roho ya kukataliwa ninakukemea, ninakukemea, ninakukemea. Ondoka, ondoka, ondoka in Jesus' name. Roho ya umasikini na kung'ang'ana na kuamurisha sasa, ondoka, ondoka, ondoka in Jesus' mighty name. You are blessed of the Lord. May the Lord visit your life. May the Lord visit your family. May the Lord visit your family. May the Lord visit your job. In the name of Jesus. Kama hauna kazi, natangaza milango ya kazi ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo upate kibali na upate ushindi in the name of Jesus Christ. You are blessed of the Lord. In Jesus' name. We thank you, Jesus. Thank you for transforming our lives. Thank you for speaking to us. Thank you for ministering to us. We worship you and we honor you. Be glorified, God, in our lives. Be glorified in our families. Be glorified even in our places of work. In the mighty name of Jesus. Milango yetu iliyofunga, Mungu wa mbinguni tangaza imefunguka. Asante kwa baraka. Asante kwa neema. Asante kwa kibali. Endelea na kututendea makuu. Endelea na kutuongoza. Kuanzia leo Jehova, tutapata shuhuda za mambo mapya katika maisha yetu. Asante Mungu, kwa maana wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Amen. Hallelujah. Shangilia Bwana vizuri. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kwa wale ambao mnatuangalia ama kutazama kwa mtandao, labda hujaokoka na utangependa kumpokea Yesu katika maisha yako, ningependa tukaweze kuomba hili ombi. Kama hujaokoka unataka kumpokea Yesu, just pray this prayer in Jesus' name. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kazi uliyoifanya pale msalabani, ni kwa sababu yangu. Ulikufa kwa niaba yangu, ulilipa gharama ili nikombolewe. Siku ya leo ninakukaribisha ndani ya moyo wangu ili uniokoe.
Uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Andika jina langu kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi ni mwana katika ufalme. Nijaze na wako Mtakatifu na ukaniongoze katika maisha. Asante Mungu kwa sababu ya neema, kwa sababu ya kibali. Niongoze katika maisha, nishughulikie maishani mwangu. Katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. May the Lord God bless you. Wale mnaotutazama kwa mtandao, ningependa kuwasiliana nami, unaweza kuwasiliana nami kupitia kwa mtandao ama unitumie text kwa katika simu yangu, ndio unaweza kuniambia yale ambayo Mungu amekutendea. God will bless your life. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuweza kujiandaa kumtolea Mungu katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. May the Lord God bless you. Shalom. Amen.